There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
This is purely acting. This is acting. Hakuna kitu ambacho kiko hapa ni ukweli. Na hii itakuja kukumaliza wewe Senior Dave. I'm telling you, this will finish you as time goes by. Mtu mwingine anaweza akaniangalia hivyo akasema, "Oh Amanya, sasa umeanza kukaa mwenda wazimu kabisa. Sasa ni kama umejoin Bravo." But let me tell you the truth. Mimi niko hapa nikuletee ukweli and I must tell you the truth. Mimi sikufichi. And by the way, ndio kwanza ninaanza. Kama unaona hii video, weka like, weka subscribe kama hujafanya hivyo. Manake Bravo lazima tumuexpose. Lazima tuseme zile njia zenye ako nazo mbovu. Lazima tusiseme hapa. Mimi siwezi nyamaza. For mimi nishaona hiyo deal. Wacha tu. Mimi nimesikuja hapa nimezungumza. Lakini as time goes by, mtaniambia kweli Amanya ulisema hivi na itakuwa hivyo. Wacha muone. Kile kitu ambacho Bravo amefanya, eti amempiga Stano. That is purely acting. And this acting itakuja kurand Senior Dave in a very difficult place. Senior Dave atajipata ameingia kwa msitu fulani, atajipata ameingia kwa shimo fulani ambayo hakutarajia, na hiyo itamuuma sana na itawauma nyinyi kama mwenye mnatazama Senior Dave. Timu Senior Dave tutaenda kuumia because of this. Naomba kama unaangalia hii video, angalia mpaka mwisho ili uweze kunielewa ni kwa nini nimesema this is purely acting. Kwanza ningependa kupongeza some of the people. Manake kuna watu wengine hapa ndani ya timu Senior Dave wamefunguka macho. Wanaweza kuona na kudifferentiate between acting na ile kitu ambacho iko reality. They can. Manake mimi nilikuwa nimeangalia hivi fenye Bravo anarusha hiyo ngumi, nikasema hata kama ile ngumi anarusha lakini haifiki, inafika kama hivi. Haifiki ikamgonga yule jamaa. Imugongi. Mimi nimeangalia vizuri mpaka nikaweka hiyo video into a slow motion na nikaangalia vizuri. Unajua ni vile siwezi nikatoa hiyo video kwa Senior Dave na nikaleta nikakuwekea hapa, itaniletea copyright. Siwezi. Lakini ukiangalia vizuri hizo ngumi hazikuwa zinafika. Na kuna watu wengine waliona pia wakacomment wakasema this is acting. Na nataka nikuelezee how this acting itamletea shida Senior Dave. Nataka nikuambie ukweli. Maana ukiona kama kweli Bravo alikuwa serious kwa kile kitu ambacho alikuwa anakifanya, vile amembeba huyo Stano vizuri, akampeleka mpaka kwa mto. Mimi najua zile hasira za Bravo. Bravo ako na hasira zenye ziko karibu karibu, kama ile njia yenye alimtandika Champe. I'm telling you, kama Bravo alikuwa anafanya kitu cha ukweli, I'm telling you, hangechelewa. Stano angerushwa kwa maji chupwi, mkiona hawe chakula cha mamba, na angempembeleza, angemrusha ndani ya maji mara moja, lakini ampepe amchukue mpaka afike huko tena, aenda kumweka kando, aanze kutukanana na mtu mwingine kwenda huko kando. Hey, that is purely plan. That is a plan. Kitu chenye inakuambia mpaka ujue it's a plan. It's acting ambayo imefanywa. Number one, Stano alikuwa anazungumza at first akimwambia huko ni kama hawa watu walipitia huko kwingine, ile ng'ambo ingine. Ile ng'ambo ingine kumbuka si yetu, kule ni kwa watu. Alikuwa anamwambia hivyo. Nataka uone vile hii kitu ilikuwa ni mpango.
As time goes by, vile alikuwa ametandikwa akachukuliwa mpaka kwa mto, kukatokea mtu ng'ambo ingine akaanza kutusiana na Bravo. That was totally arranged. Ile ni kitu ambacho ilikuwa imepangwa. Hivi ndivyo tutaakti, tuseme huko kwingine ni kwa watu, halafu huyo mtu akuje mtu kanane. Yani ini tati wanataka kufanya ile kitu ionekane ni kama ilikuwa ni real. Ni kitu chenye kilikuwa kina happen. The danger side of this, Senior Dave akienda kuamini that ile kitu yenye ilifanyika ilikuwa ni reality. Kwisha. Senior Dave kwisha. The moment Senior Dave ataamini kile chenye kilikuwa ni ukweli, Senior Dave kwisha. Hapo sasa ndio mchoro wao itakuwa imeingiliana vizuri sana, itakuwa imeingiliana na hapo ile kasi yenye watamfanyisha Senior Dave, he will not believe. Ndiye atakorogwa, ndiye atakanyagwa, ndiye atafanyiwa mambo ya aibu. Ole wako Senior Dave kama utaamini hii acting yenye imefanyika. Mimi nakwambia ukweli and I'm brave kukuambia that is pure acting. Angalia mara ya kwanza penye Stano alikuwa ameanza kuongea. Maneno mingi, anaporomoka tu maneno mingi, maneno mingi. Bravo akiwa tu silent. Kwani Bravo ni mara ya kwanza wanakaa na Stano. Hawachai kaa na Stano, wakakaa wakafanya mambo pamoja, wakachua penye Stano anajua kuzungumza na Bravo vizuri sana, let me tell you. Hakuna njia yenye Bravo anaweza akamwambia eti we kwani huoni hapa mahali ni pakubwa, hapa ndio mahali unaita padogo. Na Stano anasema ni mahali padogo comparing with the big size of the land ambayo Bravo ako nayo. Na for sure, wacha nikuulize, hata kama ile nyasi ilichomwa, kwani nyasi ilikuwa na Bravo apelekee hiyo nyasi ng'ombe, ilikuwa inamuuma nini? Ndio maana mpaka Stano akaangalia akamwambia, hata kama wamechoma itakuwa tu ilimwe, wacha tu hapa tulime tufanye mradi. Which means Stano alikuwa anaona there is no big deal with this. Lakini Bravo akaona kama ni big deal, anataka kumpiga Stano. Lakini alipoanza kumpiga, hata ukiangalia kama kuna mwenye aliangalia vizuri, hizo ngumi hazifiki. Anampapasa papasa tu hivi. Anapapasa papasa hazifiki. Na ndio manake nimekuambia hii itakuja kumweka Senior Dave kwa shida. Hii itampeleka Senior Dave papaya. Senior Dave atakapoamini Bravo kweli amemgeukia mwenzake na amempiga. The moment Senior Dave anaamini that ile kitu ilikuwa ni ukweli, sio acting. Hey. Wacha nikuambie, Bravo atatuma sasa, itakuja ifike mahali wafanye ni kama Bravo na Stano urafiki umekatika. Wacha nikuelezee chenye kitakuwa. Wafanye ni kama urafiki umekatika. Umesikia penye Stano amesema tati kuacha sasa hii hasira ambayo umenipiga, ninaenda kwa hao maumbwa niwaonyeshe kisasi, ninaenda kuwamwagia wao. This is how Stano is going to come to Senior Dave. Na hapo ndio nimekuambia kama kuna dangerous part of this ni Senior Dave akiamini hii kitu ni ukweli. Akiamini, jua on the way Stano is coming. Stano akikuja anajifanya mzuri. Akijifanya mzuri, usikose kuangalia next video. Ninakuambia venye kutakuwa. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Believe me or you don't believe me, but that is how it will be. And this is a warning to Team Senior Dave. Tuangalie vizuri. This acting will land Senior Dave into problems. Usikose kuangalia sehemu ya pili ninakuletea. Na hapo ndio nitakuwa nimeleta ukweli wote. Mungu awabariki. Tukutane on that next video.